Na watu wanaoishi na ulemavu katika wadi ya Chemosot, kaunti ya Kericho walipata matibabu bila malipo, ishara ya Krismasi ya mapema. Katika hafla iliyowakutanisha zaidi ya watu 250 wenye changamoto mbalimbali zikiwemo za kiakili na kimwili pamoja na walezi wao, wahusika walipokea vyandarua na miche ya mboga kwa ajili ya bustani za jikoni, viti vya magurudumu pamoja na bidhaa muhimu za nyumbani. Tukio hilo pia lilitumika kama njia kwa watu wenye ulemavu kukutana na wataalamu kwa madhumuni kunraji ya tathmini ya matibabu pamoja na afisi ya huduma za kijamii, ambapo walipata fursa ya kuandikishwa kwenye data ya watu walio na ulemavu.
Nikiwa vile niko, namshukuru Mungu kwa maana nina hustle, alafu nipate kila kitu, kila kitu kuvaa na jitafutia kila kitu, mavazi, kuvaa na chakula ni mimi peke yangu ambaye napata.
Kusema na kutenda ndio slogan ya saa hii, na hatujaona hiyo slogan ikifanya kazi sababu hii UDA vile waliingia kazi walisema sisi ni kusema na kutenda, na baadaye wakasema bottom up, na hiyo bottom up sasa ndio tunafikiria tulikuwa nafikiria walemavu wanaweza wakanufaika sana, na hivyo kumbe ilikuwa bottom up ni ile wale wako juu wakae juu na wale wako chini wazidi kukua chini kabisa.
But today was a big day where we were able to bring together all the stakeholders from the national and the county level to be able to talk to each other and see where we can come in and support. And the biggest issue that was raised today was the issue of most of them do not have the cards that we're calling them, the cards that could identify them as people with disability, and also it could help them to be able to access different services. And it was good to see a team from national office, from the Office of Social Service, explain to them the importance of those cards and how it can actually help them.
The bill which we are drafting, we really need these services to be near the BWD people. And representation, which we saw it was a menace to the Kericho County. We are trying to see the policies which were used by maybe by the IEBC and the UDA party, whereby when we were being nominated, the BWD was left. So we are trying to make that bill to really help and see these people being nominated next time.
Na viongozi kutoka